Ni sawasawa na mtu anayesema kwamba kabla ya mwaka mpya hujaingia kuna mtu maarufu atafariki. Ni kwa sababu haya mambo huwa yanajirudia. Kumbukeni dunia toka ilivyoanza mpaka sasa hivi kisayansi ina zaidi ya miaka bilioni sijui ngapi, miaka karibu bilioni 6 kama sikosei, mtanishahihisha, miaka zaidi ya bilioni. Sasa kipindi chote hicho kuna mambo huwa yanajirudia rudia. Sasa mwenye karama ya kujua haya mambo yanajirudia wakati gani ndo anaitwa mtabiri. Wewe ambaye umezaliwa jana, kesho huijui. Kuna babu yako alizaliwa 2014 anaijua kesho. Kwa hiyo akikwambia, wakati mwingine unatakiwa usikilize. Ndio maana tunaambiwa tusikilize wakubwa, msikilize mtu ambaye aliliona jua kabla yako, kwa sababu yeye ana experience vitu vingi kuliko wewe. Hakuna jipya ndani ya jua. Sasa watabiri wanatumia hii elimu kwamba dunia inajizunguka, ulimwengu unazunguka na sayari zinazunguka. Inavyozunguka vitu vinajirudia, masika yanajirudia, baridi linajirudia, joto linajirudia. Nani asiyejua kama mwezi wa 12 kwa watu ambao wako kusini mwa ikweta ndio kipindi ambacho kinakuwa cha joto? Kipindi hicho ndio kipindi cha joto kali sisi kwetu. Wenzetu walioko kaskazini mwa ikweta na walioko mzio wa kaskazini kule, wao ni kipindi cha baridi kinaanza. Sisi tulioko huku chini mwezi wa 12 ni joto, ila kuna watu duniani hichi kipindi ni kipindi cha baridi, lakini wote tunaishi kwenye dunia hii moja. Sasa hizo ndo tabia za mizunguko ya dunia inavyoathiri ulimwengu na dunia na vitu vilivyomo, kwamba mwezi wa 12 kuna sehemu ya dunia inakuwa na jua kali, mwezi huo wa 12 kuna sehemu ya dunia inakuwa na baridi. Sasa mtu akisema kwamba mwezi wa 12 kutakuwa na baridi kali na likawa kweli, mnamwita mtabiri kwamba yeye anavumbua. Sio kwamba huyo mtu labda ana vitu vya ajabu, uvumbuzi vya yaani, kwa kifupi, utabiri si jambo geni na wala sio uchawi, ni vitu ambavyo sisi mwanadamu amefichwa, lakini kutumia elimu fulani unaweza ukajua kabisa kwamba mimi siku yangu ndio ile. Kama mwanadamu anajua siku yake ya kuzaliwa, basi hata siku yake ya kufa anajua, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu kaificha, lakini ukiamua kuitafuta unaipata. Sasa swali, ukiipata unaweza ukaiweka moyoni hapa ukaibeba? Ingawaje nayo vile vile kwenye swala la kuzaliwa huwezi ukawa 100% correct. Kwa hiyo hata kwenye utabiri huwezi ukawa 100% correct. Hata kwenye haya masuala ya unajimu wote tunaona utabiri wa hali ya hewa unabadilika, majira sasa hivi tofauti na ya zamani. Kwa hiyo hakuna perfection chini ya jua, lakini chini ya jua hakuna jipya vile vile. Hakuna perfection chini ya jua, lakini chini ya jua hakuna jipya na wala hakuna lisilowezekana, ila hakuna perfection. Aliyeumba vitu, aliyejua, aliyekuwa juu, huyo ndio perfection ambayo sisi Wakristo tunamuita Mungu Mwenyezi. Yeye ndio perfect, lakini vilivyoko chini ni product yake yeye, na ndio maana hatuwezi kuwa certain kwamba mimi nitakufa siku fulani. Kama mwanadamu huwezi kuwa certain kwamba mimi mwanangu huyu atazaliwa siku fulani. Unaweza ukapanga mwanao azaliwe Januari, akaja kuzaliwa Disemba akawahi. Unaweza ukapanga mwanangu azaliwe Februari. Maana wote tunajua kwamba mimba inachukua miezi 9, lakini si true muda wote mimba inakuchukuaga miezi 9. Kuna mimba nyingine zinachukua zaidi ya miezi 9, kuna mimba nyingine zinakuwa chini ya miezi 9. Ndio ujue kwamba chini ya jua hakuna perfection. Ile tunaweza tukasogea karibu karibu kidogo, yaani ukajaribu jaribu kwamba mimi nataka mwanangu azaliwe mwezi wa 10, basi Mwenyezi Mungu aliye juu ya jua akikusaidia utazaliwa mwanao atazaliwa mwezi wa 10, lakini vinginevyo anaweza akapitiliza au akawahi. Na ndio maana kuijua siku ya kufa ni ngumu, lakini kujua yale maeneo Inawezekana. Ndio maana kuna watabiri, ingawaje nao sio 100%, kwa sababu wanaokuambia 100% perfection ni juu ya jua, chini ya jua hakuna perfection. Kwa hiyo unajimu kwa kifupi ni hilo, unahusiana na mienendo ya vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba, mbingu na nchi. Mbingu kuna vitu vinazunguka, zile njia zake zina athari, zinatoa athari kwenye nchi na vitu vilivyomo kwenye nchi. Sasa yale mahusiano ya mbingu na mizunguko yake na nchi ndio definition ya unajimu. Na kama nilivyoambia kwenye unajimu, mimi nitajikita kwenye alama za nyakati. Sasa tuame kwenye definition ya unajimu, tuingie kwenye alama za nyakati. Alama za nyakati ni nini? Tunaposema alama za nyakati tunamaanisha nini? Sawa bwana. Alama za nyakati kwa Kiswahili, Kiingereza kwa lugha ya kigeni wanaita zodiac sign. Zodiac sign, alama za nyakati. Hili neno limetumika hata kwenye vitabu vya dini, hata watu jamani, angalieni, someni alama za nyakati wanadamu. Alama za nyakati is very simple, tutaelezana nini maana alama ya nyakati. Lakini sign ni alama, wote tunajua. Alafu zodiac ndio inahusiana neno nyakati. Zodiac ni neno fulani hivi la Kigiriki kama sikosei, ambalo linahusiana na masuala mazima ya tarehe au wakati. Sawa, tarehe au wakati. Kumbukeni kabla hizi kalenda za Kirumi kuanzishwa, mwanadamu alikuwa anatumia jua kujua alama za nyakati. Biblia imesema Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu kwenye nchi akaumba katikati, yani akaumba jua. Lile jua likawa linatenganisha nuru na giza, sababu kabla ya hapo dunia ilikuwa giza tena utupu, lakini Mungu katika uumbaji wake akaumba jua. Lile jua likawa linatengeneza nuru na giza. Nuru akaita mchana na giza akaliita usiku. Na kuanzia hapo sasa zile ndo zikawa alama kuu za nyakati kwa mwanadamu hata leo, kwamba sisi tarehe ya mwanadamu, mwezi, tarehe, wiki, mwezi, mwaka, miaka, sijui millennia, sijui decade, sijui century, hivi vyote vilianzia ndani ya siku moja ambayo ilitenganishwa na nuru ambayo Mungu aliita nuru mchana, alafu na giza ambayo Mwenyezi Mungu aliita giza usiku. Hivyo basi mchana na usiku ni alama kuu mbili za nyakati. Mwanadamu, nakuzibua tena, mchana na usiku ni alama kuu mbili za nyakati. Alama za nyakati ziko nyingi, lakini kwenye hili somo la zodiac sign, kwa maana ya alama za nyakati, nilikuwa najaribu kudadavua neno zodiac. Zodiac ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha solar calendar. Kwa Kiswahili ni kalenda inayohusiana ambayo inatokana na jua. Jua ndo lina determine kwamba sasa hivi ni mchana, sasa hivi ni usiku, sasa hivi ni Disemba, sasa hivi ni April. Position ya dunia katika kuizunguka jua. Kwa hiyo jua ndio chanzo cha vitu vyote. Imagine jua likizima, sijui kama nini kingine kinaweza kikawepo duniani hapa. Sasa ule mahusiano kati ya jua na nguvu zake na vitu vyote vilivyoko huku duniani na athari yake, huo ni unajimu, na alama zake hizo zinaitwa zodiac sign. Sign ni alama, zodiac ni nyakati.